Kwamba hii iwe faulu, hii iwe kadi. Faisal amemwambia mwamuzi kwamba hii faulu na refa kapuliza kaeka faulu. Mambo gani hayo jamani? Ifike wakati Yanga Afrika kama hamuiwezi muambie mtu hawezi. Sio kutusababisha kutengeneza mazingira ya sisi kudondosha alama. Yaani wanachokifanya ni kuiforce Yanga Afrika idondoshe alama. Ndio kinachoonekana cha wazi.
Yanga ndo timu inaongoza dakika 2 inaongeza dakika 2.
Sisi sio shida, gepu kupungua, gepu kuongezeka sio shida.
Ingekuwa Simba hata dakika 10.
Sisi tunachokijua, sisi tutaendelea kupambana, sisi tutaendelea kutetea ubingwa wetu. Yanga Afrika tukate tamaa, sisi kama watoto wa kambo, unavyotuonea, unavyotufanyia magumu, sisi ndo tunazidi kupambana.
Kabisa.
Lakini wanachokifanya ni uongo.
No.
Simba huwezi ukakuta mambo kama hata siku moja mechi za Simba.
Na uwezo kukuta dakika 2 ameongezwa Simba hata 10 anaongezwa.
Hata mara moja. Si unanielewa? Huwezi ukakuta mambo kama hayo. Sasa tunaenda wapi na mpira wetu? Bodi ya ligi TFF mpo wapi haya mambo jamani, tuyaangalie.
Tukishambulia tumeotea.
Hawa marefari kila siku mnawaelekeza, kila siku mnawaelekeza. Mpaka lini haya mambo? Yaani unamwona kabisa refa alikuwa na maelekezo kabisa.
Na achezeshe mchezo kwa maelekezo.
Refa alikuwa na maelekezo ya wazi kabisa. Tunafanyaje hivyo? Ah, sio binadamu, kuna makosa ya kibinadamu lakini kuna vingine wanaviona viko wazi, viko too much. Si umeelewa? Sisi sasa hivi tunataka kutetea mataji yetu. Sisi tunapambana kutetea mataji yetu, ndio maana tulalamikia ratiba zenu mnazotupangia za ajabu ajabu. Sisi tunajua kwamba ili uwe timu kubwa lazima ukutane na songo mbingo kama hizo, lakini zisifike wakati zikazidi. Hii inachofanya ni kuzidi, ni too much.
Baraka, unataka kuniambia hakuna ubora wowote ambao walikuwepo nao Azam leo hii?
Ngoja nikwambie kitu, tuongelee mpira, sawa? Azam na Young Africans wanapokutana mechi inakuwa nzuri, mechi inakuwa tough kwa sababu wote wanakuwa wamejiandaa vizuri na wote wana wachezaji ambao wana madaraja makubwa, sawa, japokuwa tunawazidi kwa level fulani, lakini kwa mechi ya leo Azam totally amewekwa mgongoni, yani totally amependelewa, asingeweza kutoka na alama mechi ya leo. Azam
Kwamba amebebwa.
amebebwa wazi wazi, clear kabisa, Azam leo amebebwa, kwamba hii iwe faulu, hii iwe kadi.
Kwa hiyo Baraka kwa
Faisal amemwambia mwamuzi kwamba hii faulu na refa kapuliza kaeka faulu. Mambo gani hayo jamani? Ifike wakati Yanga Afrika kama hamuiwezi muambie mtu hawezi. Sio kutusababisha kutengeneza mazingira ya sisi kudondosha alama. Yaani wanachokifanya ni kuiforce Yanga Afrika idondoshe alama. Ndio kinachoonekana cha wazi.
Yanga ndo timu inaongoza dakika 2 inaongeza dakika 2.
Sisi sio shida, gepu kupungua, gepu kuongezeka sio shida.
Ingekuwa Simba hata dakika 10.
Sisi tunachokijua, sisi tutaendelea kupambana, sisi tutaendelea kutetea ubingwa wetu. Yanga Afrika tukate tamaa, sisi kama watoto wa kambo, unavyotuonea, unavyotufanyia magumu, sisi ndo tunazidi kupambana.
Kabisa.
Lakini wanachokifanya ni uongo.
No.
Simba huwezi ukakuta mambo kama hata siku moja mechi za Simba.
Na uwezo kukuta dakika 2 ameongezwa Simba hata 10 anaongezwa.
Hata mara moja. Si unanielewa? Huwezi ukakuta mambo kama hayo. Sasa tunaenda wapi na mpira wetu? Bodi ya ligi TFF mpo wapi haya mambo jamani, tuyaangalie.
Tukishambulia tumeotea.
Hawa marefari kila siku mnawaelekeza, kila siku mnawaelekeza. Mpaka lini haya mambo? Yaani unamwona kabisa refa alikuwa na maelekezo kabisa.
Na achezeshe mchezo kwa maelekezo.
Refa alikuwa na maelekezo ya wazi kabisa. Tunafanyaje hivyo? Ah, sio binadamu, kuna makosa ya kibinadamu lakini kuna vingine wanaviona viko wazi, viko too much. Si umeelewa? Sisi sasa hivi tunataka kutetea mataji yetu. Sisi tunapambana kutetea mataji yetu, ndio maana tulalamikia ratiba zenu mnazotupangia za ajabu ajabu. Sisi tunajua kwamba ili uwe timu kubwa lazima ukutane na songo mbingo kama hizo, lakini zisifike wakati zikazidi. Hii inachofanya ni kuzidi, ni too much.
Baraka, unataka kuniambia hakuna ubora wowote ambao walikuwepo nao Azam leo hii?
Ngoja nikwambie kitu, tuongelee mpira, sawa? Azam na Young Africans wanapokutana mechi inakuwa nzuri, mechi inakuwa tough kwa sababu wote wanakuwa wamejiandaa vizuri na wote wana wachezaji ambao wana madaraja makubwa, sawa, japokuwa tunawazidi kwa level fulani, lakini kwa mechi ya leo Azam totally amewekwa mgongoni, yani totally amependelewa, asingeweza kutoka na alama mechi ya leo. Azam
Kwamba amebebwa.
amebebwa wazi wazi, clear kabisa, Azam leo amebebwa.
Kwa hiyo Baraka kwa.